Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Zipo taarifa kuwa kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga ameweza kujiuzuru nafasi yake hiyo. Taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba Kamwaga amejiuzuru nafasi yake, lakini pia ameshindwa kuelewana na waajiri wake waliompa kazi hiyo wiki chache zilizopita, ni mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia nikirudi nyuma, kuna posti ambayo aliweza kuiposti Haji Sunday Manara. Haji yeye kwa sasa hivi yuko Dubai mara baada tu ya kuweza kufanya press siku ile akaweza kwenda Dubai, na katika posti yake aliweza kuandika tu, ameweza kuweka picha tu na kuweza kuandika ujumbe ambao una siri nzito sana mpaka uweze kufahamu kitu gani ambacho amemaanisha. Na ukija kuangalia taarifa ambazo zimetoka sasa hivi unakuja kujua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Lisali moja lililopita Haji aliweza kuposti picha yake na kuweza kuandika pole bro, ila ndio maisha yetu hayo. Aliweza kuandika hivyo. Watu wengi hawakufahamu nini Haji anaweza kukifikiria alichokiandika au nini ambacho ameweza kukiona na kuweza kuandika ujumbe huo. Kumbe kulikuwa kuna taarifa ambazo alishazipata mapema kuhusiana na Kamwaga kuweza kuachia manyanga katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ikiwa hata miezi miwili haijafikisha kaimu afisa habari huyu ambaye kwa muda mwingi huko nyuma alishakuwa afisa habari na tuliweza kufanya naye moja ya interview, akasema kwamba
Habari ya mchakato unaendeleaje ni jambo ambalo nalifanya mimi ndani, mimi pamoja na uongozi wa Simba, na wakati wa kutoa taarifa utakapofika Simba itatoa hizo taarifa. Lakini at this moment in time ningetamani sana tubai kwenye jambo la kwanza kwamba bado nipo Simba.
Na miezi miwili itakapokuwa imemalizika, Ezekiel, tutarajie kupata press conference ya kuweza kutueleza maisha yako ndani ya Simba baada ya miezi miwili.
Sitegemei kufanya press kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana Oscar Simba. Ninadhani kwamba wakati mimi nataka kuondoka Simba itakuwa na mambo makubwa sana ya kufanya. Kutakuwa kuna mambo ya kujiandaa na mwanzo wa msimu, kutakuwa kuna mambo mengi sana makubwa ya kufanya wakati huo. Sidhani kama mimi naweza kufanya mkutano wa kuzungumza mambo ambayo yako Simba wapi. Sidhani kama nafasi. Kwa kweli kama mipango yangu itakwenda kama ninavyotaka, sidhani kama kutakuwa kuna press yoyote ambayo Ezekiel Kamwaga atafanya na waandishi, ama atafanya press kocha kwa mambo ya timu. Kama kuna mambo ya kiutendaji ya klabu yuko CEO atafanya, na kama kuna masuala mengine nadhani wataongea watu wengine. Mimi nadhani nafasi yangu ni kuhakikisha mambo Simba hasa hasa kwenye idara ya habari yanakwenda vizuri, na kina Oscar mnapata habari sahihi na kwa wakati kama mnavyotaka.
Labda kwa faida tu ya mashabiki na wapenzi wa Simba, wewe unafanya kazi chini ya CEO Barbara Gonzalez kwenye secretariat. Bosi wako ni mtu wa namna gani pale Simba?
Oscar, mimi kwa leo labda kwa sababu umeuliza hilo swali, naomba nikujibu hilo swali.
Kwa faida ya wana Simba ambao wanakusikiliza kwa sasa, Ezekiel.
Yes. Naweza kusema kwamba mimi nimefanya kazi ni wiki ya tatu ya nne. Ni bosi moja mzuri. Watu wakimwona pengine ni jinsia labda ya kike na kitu gani, wanafanya labda ni mtu wa kawaida, lakini Barbara amesoma London School of Economics, miongoni mwa vyuo vikuu bora kabisa duniani. Ni mtu ambaye amefanya kazi katika corporate culture. Anaifaa Simba katika wakati huu ambako klabu inafanya maboresho ya kimuundo na kimfumo kwenye kuhakikisha kwamba timu inakuwa bora zaidi kwenye hizi structure. Na mimi binafsi nimejiunga Simba nikiamini kwamba nitajifunza mengi kupitia kufanya kazi na yeye. Kumbuka wakati mimi nafanya kazi Simba zamani huko hatukuwa na structure namna hiyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najifunza na natarajia kwamba wakati naondoka Simba baada ya hii miezi yangu miwili nitakuwa nimeongeza kitu katika ufanyaji kazi wangu, lakini pia katika namna ya kutengeneza structure ya vitu mbalimbali.
Ezekiel, chapa kazi kaka.
Asante sana Oscar, asante sana Oscar.
Bana, huyo ni kaimu afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga, na taarifa kama ambavyo umesikia ni tofauti, bado ana mwezi wake, ukiisha
Kabakisha mwezi na ukiisha chali
Hana mpango wa kuendelea.
anasema ana mambo yake mengine ya kufanya bana.
hana mpango wa kuongeza, ana mambo mengi ya kufanya mjini hapa.
Na yeye hatakuwa na press kama vile kasema, kama mambo yataenda tofauti, kama mambo yataenda tofauti.
Yani ataondoka tu, yeye atakwenda tu, yeye anakwenda.
Watu sio wapumbavu sana ujue. Yaani wewe hata ukiposti mayai Wanaona kama unampiga dongo bosi wao. Mimi ya kazi gani nishamalizana nao shehe. Yaani hata unaposti msikiti hao washakuja, unaposti hiki, unaposti picha washakuja. Sasa hiyo picha inahusiana nini habari ya Kamwaga? Wapi na wapi hiyo picha? Kwani mimi sina watu, sina ndugu, sina jamaa wenye matatizo? Inahusiana nini? Yaani ujue ni ujinga ujinga tu, wamekaa ujinga tu, roho mbaya tu. Ela mwisho atajua ukweli tu. Tusubiri muda, muda ndo rafiki wa kila kitu. Muda ndo rafiki tu. Wala tusinane, muda tuwape, give them time. Muda tu. Utaujua ukweli. Mtu akiposti picha yake mnakuja Instagram yangu. Mkiposti mnaleta wenyewe huku Instagram mnakuja mnajadili. Sasa hivi nimewambia kabisa mtu atakayeleta maneno, mimi nina maneno machafu kuliko nyie wote huko. Pumbavu. Ndio ulioandika naingizana kingi as if mimi hiyo picha imehusiana. Mimi sihusiki na mambo hayo. Hiyo caption haina habari zenu kabisa. Mimi nyie tushaachana, tushaagana kabisa. Mimi na nyie falfarikati farqan. Mpaka au mnaona miungu watu watakapokuwa hawapo. Mimi siwezi kufanya kazi chini ya miungu watu wewe. Mimi sio mjinga wewe. Nimetumikia club kwa heshima kubwa, kwa uadilifu na uaminifu wa kiwango cha mwisho. Kwa hiyo usinisumbue sumbue na mtayaona tu. Wacha kuniingiza kwenye mambo yenu ya kijingajinga. Pantaka mambo yenu haya. Nadhani mpira kwani ni Simba tu? Mimi mpira nikakusema nasemea timu yote tu. Vipi bwana unanifuatafuata bwana? Acha kunichokonoa bwana, nakuheshimu brother. Wewe unajua kabisa nakuheshimu. Kwa hiyo keep distance with me. Kama mtu akuheshimu naendelea kumheshimu. Usiniingize kwenye mambo yenu. Nyinyi mnajadiliana wenyewe habari zenu za mpira, sisi wengine tuna cheki tu, mnaona mnavyochaurana, tunaona raha. Sasa unaniingiza.